Nilionao, nimeshapambana kwa watu, nimeuza maduka ya Wahindi. Mzee afe kabisa, niachie duka la jumla lifilisike, nitakuwa nimerogwa. Unajua linafilisikaje? Kwanza cha kwanza, mapato yanaanza kupungua, bili zinakuwa kubwa. Yaani bili, nikisema bili mnanielewa? Kodi, yani kodi zinakuwa kubwa, mapato ni madogo, wateja wanapungua, panya wanaanza kuingilia kwenye store. Unahangaika na panya huku huku, unahangaika na hiki, mara unahangaika, unashtukia huna duka. Yaani hata lile dogo la kawaida unajiuliza, hili duka la kawaida hili dogo nahangaika nalo la nini? Karibu.
Acha hiyo tu.
Ndiyo.
Mimi nilishuhudia Mbagala duka linawaka moto.
Ya. Ya.
Yaani ni duka hilo hilo na haya ni haya manani haya maduka ya haya wanaotengeneza kwa kutumia plywood, mbao.
Ya.
Yaani imepakana duka duka duka, lakini huwezi amini liliwaka lile lile, lilikuwa linawaka vitu lile lile, yani katikati, wakati huku nilipo huku lipo, na lilimaliza hilo hilo, lilivyomaliza hilo
Ndiyo. Sasa unaona? Ya. Lakini moto kaisha. Sasa umeona?
mambo yameisha.
Maana kuna watu wanajua, yaani niachie kabisa duka la jumla kabisa kwa ugumu. Yaani kama litaungua moto basi mimi vingine hata nitahamisha niwe viduka hata viwili vitatu. Wewe pesa ya kafara. Ndio maana tunashauri jitahidini sana kupambana. Pokeeni zingatio la kuishi, safisheni nyota zenu, tafuteni fedha iliyo riziki ya halali. Madhara ya fedha ya kafara ni kubwa. Kwa hiyo yule baba kweli akafa alivyokufa, sasa akawa ananishaurisha, mwanangu, sasa hivi mimi na miaka 65. Yule rafiki yangu Ulaya huko, ni mtu wa Kilwa huko huko, nina miaka 65. Mimi naona niende nikachukue tu hiyo hela. Nikajichukulia tu hiyo hela. Mimi hata ndugu yangu nikikaa mwaka mmoja nikiwa tajiri, mimi unanitosha. Nikamwambia ndugu yangu, shida sio hiyo. Shida ni hao nao waacha. Hawa nao hawa, maana na watoto kama 14 hivi. Maana mzee naye alikuwa yuko vizuri, ni Waislamu, alikuwa na wake watatu. Ana watoto 14. Nikamwambia shida sio wewe, ni hawa watoto unaowaacha. Sasa unashangaa unaenda na katoto, unajua kabisa huyu kwao ni wachawi. Unajua kisha kuwa ni wachawi lazima wawe na laana. Kwa hiyo umeoa mtoto ila ana laana. Sasa katika kuishi lazima muishi kwa shida. Yaani hatujifanye kondoo. Au hata naye akasema, mi bwana nitampenda sana mme wangu. Nitajitahidi sana mme wangu, nitahakikisha nisimuudhi. Yaani mimi maana nasikia kugombana na mme labda ni pale anapokuwa amelala nje. Mimi hata kilala nje, nitakuwa sasa hata simuulizi. Ndugu, mnagombana. Yaani hata hilo kosa halija. Yaani kwanza mnagombania nini unajua? Mnagombania kwanza kufua nguo. Mke wangu mbona unifulii? Mimi nilikosa muda bana. Jibu hilo. Mimi nilikosa muda bana. Sababu najiuliza, da, na wewe babu ulishajiandaa. Na mimi sipendi nigombane na mke wangu. Ulikosa muda mke wangu. Hakujibu. Mke wangu. Hakujibu. Mke wangu. Si useme na kusikia. Umesema ulikosa muda. Kimya. Kwani unisikii? Mimi nishakwambia nilikosa muda, naamka naondoka. Anaamka anaondoka. Unajua maana yake? Hapo kuna shida. Msiwe mnakaa tu bila kujua kwamba dalili mnazoishi nazo ni za nini. Ukishaona mke hasomeki na wakati mwanzo mlikuwa mnasomeka vizuri, ujue kuna tatizo. Inaweza ikawa kuna watu wameshakosea huko, wameshayavuruga. Labda mama zenu au baba zenu wameshayakoroga huko. Wakishayakoroga yanawarejea sasa watoto. Au baba kuna mtu alimuua. Au mama kuna mtu alimtapeli. Kwa mfano kama hawa madada poa, Nikisema madada poa si mnaelewa? Wana tabia ya kukatisha watu tamaa sana. Yaani unaenda mmekubali kabisa tunaenda kwenye zingatio fulani, anakuwekea dawa za kulevya, anakuibia mpaka mkanda. Hela alishachukua kila. Alo mtoto anayezaa hawezi kuwa sawa hisi. Mpaka tolewe kwenye laana. Maana ile laana inamfuata hivi. Yaani inamfuata kabisa. Yaani nawatafuna wote laana. Ndio maana kila anayelaaniwa analaaniwa yeye na uzao wake. Hakuna anayelaaniwa yeye na wadogo zake. Hapana, ni wewe na damu yako, uzao wako. Kwa hiyo jitahidini sana kutenda mema. Mema yana faida. Mema yana faida. Tendeni mema. Jaribuni kulipa mabaya kwa mema.
Faida yake ni kubwa. Ila sasa ukiona unamlipa mwenzako mabaya kwa mema, yaani anakutendea mabaya wewe unamlipa mema tu kama mjinga, lazima apate laana tena, na yeye anapata laana. Sasa akipata laana pia, kati ya watoto wako kuna watakao urithi laana. Kwa nini? Mmoja ana laana halafu ameamua kuiishi, mwingine umeshagundua hapa kuna tatizo, umeamua uliacha, alafu unaonekana mjinga. Jua hapo kuna shida. Sasa unajua sisi wanajadi bana, sijajua wengine viwango mlivyofikia katika jadi, maana najua nishawahi kusema kuna wengine kwenye jadi wanahudhuria tu, ila sijajua viwango mlivyofikia kijadi kwa jinsi ya kujua kwamba mnawachukuliaje wengine. Unajua kuna mwingine mfano akiwa na mume wake, limme kila siku linamuudhi, kama mama kanatulia tu maskini kananyamaza. Ila unajua ukiwa unanyamaza alafu umezingatia jadi, unakuwa unaona kabisa huyu anaenda kuharibikiwa. Je, huwa mnaona huruma au mnasema bora liharibikiwe?
Lazima uone huruma.
Ya, kwa nyie wanajadi jamani, mlipofikia, mmenisikia? Yaani umekaa na mme, sawa? Wamama mpo?
Upo
Wamama safi.
safi.
Aya. Umekaa na mme, sawa? Yaani ulishaamua kabisa mimi sitaki kumuudhi mume wangu. Yaani mume wangu chochote afanye tu, mimi nitakaa naye kwa amani na wema. Hata akitaka kunipiga, anaweza hata kanipiga huku, nikamwambia mume wangu, kama hujalizika piga na huku baba, ili ulizike tuendelee na mengine. Yaani anakupiga hivyo alafu umejitulilia tu. Na unakuwa kabisa kama ni kwa jadi, unaona kabisa huyu anaenda kuharibikiwa. Je, huwa mnamuonea huruma au unasema bora liharibikiwe?
Ah, lazima huruma ije.
Ah, we ni wazazi, ni wazazi na wanawake.
Ah.
Jamani, samahani, nimesema ni la wazazi kwa sababu mnaona hatujatimia. Tulipata katoto kapya, tuna mzazi. Kwa hiyo tuna katoto kapya ambako tumekapata usiku wa kuamkia mwaka mpya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ile tarehe 31 ile sisi tunaupokea mwaka mpya, tuna mtoto mpya. Kwa hiyo ndio maana nasema wazazi. Lakini kwa kawaida hili swali baba liko kwa wamama. Wamama karibuni. Ehe. Mtasema bora liharibikie bana, au utaona huruma au utamkumbusha au utanyamaza tu. Halafu utasema vyovyote itakavyokuwa atajijua.
Oh.
Jamani, mama yupo mmoja. Ndugu zangu, nimesema hivi.
Hebu irudie tena.
Unajua sisi wanajadi tuna viwango tofauti vya urokole. Unajua jadi ni kuokoka. Unajua wanaoenda makanisani wanajiita wameokoka bila kujua maana ya wokovu. Wokovu ni kuwa huru na kujitambua. Sisi wanajadi tumeokoka kwa kujitambua na kutoka kwenye utumwa wa dini. Kwa sababu dini tulishajiridhisha pasipo shaka si msingi wa ukweli wetu wa kuishi. Sasa katika viwango vya urokole kijadi vinatofautiana. Unaweza kukaa na mwenzako, aidha mwanamume au mwanamke, akawa anakuudhi kila siku, na kila akikuudhi wewe kwa kuwa unatambua jadi haipendi mambo ya hivi, na ulishatambua huyu anajitafutia laana au huyu kinachoendelea ni laana. Sasa imefika hatua anakuudhi sana kiasi ya kuwa unamwona kabisa huyu maskini anaenda kulaaniwa. Je, utamshauri, utamtaarifu, au utasema litajijua, acha liharibikie lenyewe, mbona linanitesa? Au utafanyaje? Ndo swali.
Nitamshauri.
Ukishamshauri akakataa, utafanyaje?
Nitakaa naye hivyo hivyo mbele atabadilika tu.
Asipobadilika, maana tayari kumbuka hivi, kila anachokitenda kibaya kina mlaani. Ndio maana nimewaambia mjifunze kuwa na nini? Mjifunze kutenda mema na kulipa mema kwa mabaya. Yaani mtu akikutendea ubaya, we mlipe mema tu. Ila akitenda ubaya ukamlipa mema, ujue unamroga. Yaani ujue unamroga kabisa, lazima taharibikiwa. Lakini ikiwa ametenda mabaya wewe ukamlipiza mema, maana yake yale ya Mungu yanayotenda yanakuwa yanaendelea kuona kama huyu amekosea kuishi. Kwa sababu kwa nini yeye anaishi kiubaya na wakati wewe unampa mema? Maana yake yale ya Mungu yanayotenda yatampa laana tu. Sasa je, Utamwokoaje? Utaamua mkosee wote au utamrudisha kwa namna utakavyofanikiwa, au utaliacha tu litajijua lenyewe, au utasema bora hata liharibikiwe, au itakuwaje? Ndilo swali. Yeah. Wamama, haya na wababa nimewachanganya, mtafanyaje? Karibuni. Ndio.
Nichangie kidogo.
Ndio.
Kwanza kabisa kwenye kuishi, kitu ambacho huwa naendelea kujifunza, najua kwamba kila mmoja anajizolea faida katika kuishi kwake.
Ndio. Ndio.
Yaani kila mmoja ambaye anakuwa na matumizi sahihi ya kuishi, matumizi sahihi ya akili timamu, mara nyingi huwa ndiye anayejizolea faida ya kuishi.
Akili timamu, yeah.
Huwa kunakuwa na ugumu wa kutengeneza faida kwa mtu mwingine ambaye hajui thamani ya yeye kuishi.
Yeah.
Kwa sababu kama huwezi kumwondolea mtu au kumpa mtu faida ambayo yeye hajui thamani yake, mara nyingi sasa ni sawa na kuongea tu, ambapo kwa upande wake hauwezi kumsaidia chochote kile. Kimsingi mimi ninapotenda wema, nafahamu kwamba ni faida ya mimi mwenyewe na pengine ni faida kwa uzao wangu, na ndio maana natenda wema.
Yeah. Ndio.
Lakini itategemeana kwamba unatenda wema wewe, pengine mzazi mwenzako, je, ana hiyo hatua ya matumizi sahihi ya akili timamu ya kujua kwamba ni faida katika kutenda wema? Kwa hiyo kimsingi kinachoendelea hapo ni kwamba kwa nafsi yako, kwa wakati wako wewe lazima utende wema kwa kujua kwamba natenda wema kwa ajili ya faida ya familia yangu, kwa ajili ya familia ya kizazi changu, hivyo lazima nitende wema. Lakini uko na mtu ambaye unasema kwamba hana uwezo wa kujua hilo. Kimsingi hapo sio rahisi kwanza hata kumuondoa kwenye laana, kwa sababu hana utayari, hana uwezo wa kujifunza kujua ni nini ambacho anatakiwa kufanya katika kuishi kwake, ajue ni nini.
Yeah.
Unaweza ukamweleza kila kitu, stili akawa hawezi kuzingatia. Kwa hiyo ikiwa iko hivyo, mimi natafuta faida yangu mwenyewe. Nini hata wao lazima kwa wakati mwingine wataelewa, baba anachozungumza yuko sahihi. Na wakati mwingine sasa ile faida ya kile anachozungumza kwa watoto wangu, manake kinawapa pia faida watoto wangu. Kimsingi hata watoto wangu wanaweza kachagua sasa, baba anayozungumza yako sahihi katika hatua ya kuishi, na ni mambo mazuri. Hata Mungu mwenyewe pengine anahitaji tuishi katika mfumo huo. Hata ya Mungu au jinsi ya uishi wetu tunatakiwa tuishi hivyo. Kwa hiyo hata watoto wenyewe wanaweza kachagua akasema, baba anavyoishi ni tofauti na mama. Kwa hiyo hata kama mama yao kuna mambo anaweza kuwaeleza, bado wanaweza kuzingatia ya baba anayoyazungumza katika kuishi. Na ndio maana unaweza kujikuta hata mtoto unapokuwa labda haupo, mtoto anaweza kaja unapokuwa umefika akakwambia baba kuna hili na hili na hili na hili na hili. Maana yake ni nini? Anachukua mawazo ya ninyi wawili, anachukua mawazo ya mama, anachukua mawazo ya baba. Kwa hiyo kimsingi katika kuishi kwangu lazima nitende wema kwa faida yangu na watoto wangu au na kizazi changu. Lakini yule ambaye hawezi kujua thamani ya yeye kuishi kwa kutenda wema, bado linakuwa ni hukumu katika upande wake. Kwa nafasi yake atahukumiwa yeye kama yeye katika kuishi kwake, na adhabu akiipata basi inakuwa haiwezi kukuhusu wewe kwa namna moja au nyingine.
Jamani, mpigieni makofi. Mliomuelewa nyosheni mikono. Asante, asante. Iko hivi. Unajua hakuna jambo gumu kama kupokea zingatio la maisha na mtu ambaye umefanya naye maisha. Unajua mdogo wako au mkubwa wako, awe wa kike au wa kiume, ni tofauti na mke wako au mume wako. Mnafahamu? Utofauti uliopo, ikiwa mwenzako, yani mke au mume, atapata laana, ujue watoto wako nao wanaweza kupokea zingatio la laana. Isipokuwa pale tu itakapokuwa imetokea kama alivyosema chief, kama mmemwelewa kwamba tumeshaona wewe uko kinyume na mema ya kuishi na tumekuelewesha, hata watoto wataona. Sasa kwa kuwa watoto nao wataona na wao watagundua mama anaishi tofauti na baba, au baba anaishi tofauti na mama, mama anaishi vizuri kuliko baba, akaamua kwa upande wa mama, baba hiyo laana utaisukuma peke yako. Umeelewa? Ila changamoto inapokuja ni pale atakapopatikana mrithi.
Wa wewe kwenye familia. Alo, hilo lazima likuandame. Lazima laana ataipata na itakuzunguka. Maana kumbukeni kwamba kuna wakati mwingine unaweza ukalaaniwa wewe na uzao wako, lakini uzao wako ikawa vyepesi kutoka kwenye laana, lakini sio wewe. Kwa nini? Kwa sababu laana wewe ndio mtenzi, wewe ndio mtenda laana. Hakuna ambaye ana laana ya kuonewa. Si kama naeleweka?
Naam.
Mfano, kuna wakati mwingine tunakuwa na wazazi ombaomba au wazazi mizigo. Hatuwakejeli, tunawazungumza kama walivyo kwa sababu ni wazazi wetu. Kuna wazazi ambao wanakuwa ukishaoa tu hawakupendi tena. Yaani wanaona wewe ameshaingia kwenye maisha yake. Kwa hiyo kwa kuwa ameingia kwenye maisha yake, ule msaada pia hata wa kukuwaza kama mwanao haupo. Na kuna wazazi ni wepesi wa kutoa laana. Yaani wewe mwanangu, kama nilikuzaa mimi na kulaani, achana na huyo mwanaume. Sasa mama, mimi huyo mwanaume nilishampenda. Wewe unataka kuniachanisha na mwenzangu kwa sababu gani? Nikiachana na mume wangu wewe unapata faida gani? Unaona? Ila wakati mwingine unaweza kujikuta umeshazaa au na ujauzito, unaachana na mume wako kwa sababu mama amesema. Unajua hiyo laana lazima muipokee wote. Hiyo laana mnaipokea wote, wewe na mama yako. Kwa nini? Ay, mama ni mama yangu, ni kweli alinizaa, lakini mimi kosa la kuwa na mwenzangu ni kosa ni lipi? Ameniambia tuachane kwa sababu juzi alikuwa anaumwa, akamuomba hela mume wangu hakumpa. Kumbe hata mume wangu hakuwa nayo. Sasa mimi sababu hiyo tu ndo nimwache mume wangu kwa sababu hajamsaidia mama. Kwani mama mume hana? Maana hata mama yangu si ana mume. Kama hana mume, basi zingatio la kutokuwa naye litamfanya jipange kuwa mume hana, ila jua ataishije. Ndio maana tunashauri jamani, kuzaa mapema. Wangapi mna watoto? Nyosha mikono. Yeah. Basi una watoto baba na tujara wapi?
Yupo mmoja.
Yeah. Jamani, kuzaa mapema ina faida kijadi. Kuzaa mapema ina faida. Dunia tulionayo ina mambo mengi ya kukatisha tamaa. Mtoto ni faida. Mtoto atakusaidia. Simaanishi nyewe wanafunzi, nyewe bado someni kwanza, sawa? Msome kwanza. Kwanza nyewe ni watoto, hata na nyewe ni watoto. Kwa hiyo hamna sababu ya kuwa na watoto. Ile wakati utakapofika, pata mtoto mapema. Mtoto ana faida. Mtoto. Yaani hata kama angekuwa ni mtoto asiye na maadili, kuna wakati atabadilika, ila ule ukubwa wake hautabadilika. Akibadilika tu atakufaa. Naeleweka? Atakufaa. Kwa jitahidini sana mpokee zingatio na muwapende watoto wenu, msipende kuwapa laana. Unaweza ukampa laana mwanao, yani wewe mjinga sana, yani wewe utalaaniwa. Yani wewe laana yako na laana mbaya sana. Kama wale ambao unakuta waliachana na waume zao, hasa wakina mama, wanapenda kulaani sana watoto. Yani wewe umelaaniwa kama ni baba yako. Yani umelaaniwa kabisa, yani kama ni baba yako mzazi kabisa. Unashangaa analaaniwa kweli. Kwa nini? Si umelaani mtoto. Au mtu anakuambia umelaaniwa kama mama yako kabisa. Yaani wewe umepata laana. Unakuta namnenea mabaya. Sasa wengine wana ile kukoleza, yani ile kukoleza ni ile ukisema jambo linakuwa. Yaani wewe na kuombea na wewe siku ukikua ulaaniwe kama nilivyolaaniwa mimi. Ukipiga hesabu kweli kalaaniwa. Alo, unalaaniwa hata kama huna makosa. Lakini kujiondoa hiyo laana, kwenye hiyo laana ni kufanyaje? Kwanza cha kwanza wazazi tutambue. Tukishatambua tuwaombee watoto wetu kila siku. Hata kama wazazi mlikosea, msipende mkosee na wengine, mkosee na watoto. Makosa ya wazazi hayawahusu watoto. Naeleweka?
Naam.
Punguzeni kuwatukana watoto matusi ya wazazi wao. Wababa mliozaa watoto. Usiseme hili litoto yani liko kama mama yake, yani lilivyokaa, yani limelaaniwa hivi. Yani ndio maana hata mama yake tulishindwa kuishi. Usiuje ukatoa hizo laana. Au ukasema hili litoto limekaa kama baba yake kabisa. Ndio maana hata baba yake mimi nilishindwana naye kabisa. Ujue unamlaani mwanao. Na huwezi kujua hiyo laana itaishaje. Na ndio maana naweza nikawashauri wale wote ambao mna watoto, msiwatupe. Hakikisheni, pendeleeni kujua hali zao. Pendeleeni kujua hali zao kokote kule waliko.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili.
Wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emily Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
Wa The Fadhaget. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.